Kwa Mugabe tumekuja kuzungumzia kandanda, michezo. Kumbuka ilikuwa weekend ya ligi ya mabingwa kuwatazama wawakilishi wetu wa Tanzania wote wanne, wengine wakiwa away, wengine wakiwa hapa hapa nyumbani. Mambo yamekuwa kama yalivyokuwa na kila mtu amepata kile ambacho anachokistahili kwenye uwanja ambao walikuwa wameuchagua na wameweza kupata matokeo hayo. MZEE Chembela ndio nipo naye hapa na atatoa maoni yake kuhusu timu yake ya Young African baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya AC FAR Rabat kutokea Morocco. MZEE Chembela, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Kwema kabisa.
Kwema, niko sawa sawa, si unaona uzi nilopiga huu? Ah, na wasiwasi gani?
Leo kama kijana leo.
Hey, na wasiwasi gani?
Leo kama upo kama kijana ni utaki hata mambo mengi.
Sina wasiwasi, nimetia jinzi, nimetia Jangwani juu, baragashia juu, fresh.
Ndio. Bwana, mmepata ushindi bao 1-0 dhidi ya AC FAR Rabat. Watu hawajategemea namna Yanga ilivyobadilika. Una kitu gani cha kusema kwa timu yako baada ya kuiona ikibadilika zaidi kiuchezaji na namna ilivyopata ushindi dhidi ya wapinzani ambao ni wababe kweli kweli, AC FAR Rabat?
Kwanza hilo nashukuru, nitakujibu, lakini nataka niwaambie wana Simba wasio wanasajili makocha wacheza mziki.
Unasema?
Wasio wanasajili makocha wacheza mziki.
Sasa kwa nini unasema hivi?
Yule mcheza mziki. Kwa sababu nini? Mafuadi wale originals wako nje. Yeye anakwenda kufanya, anaenda kuweka viungo kibao, hawana mpango. Hiyo akili ya kutafuta ushindi.
Sasa kila mtu na mbinu zake.
Hilo nishawapa, washalisikia. Mbinu za nini? Zile mbinu za dansi.
Kila mtu na mbinu zake.
Zile mbinu za rumba.
Zile mbinu alishai kutumia Pep Guardiola.
Sasa wewe unazungumzia masuala ya Simba.
Ana force nine.
Simba kishafika lini? Tuachane nao. Umeona?
Twende kwenye timu yako.
Mimi nasema Dar es Salaam Young Africa kwanza nashukuru imepata ushindi mzuri, goli moja ni pointi 3. Hata ingekuwa magoli 10 lakini pointi zingekuwa 3. Mimi nashukuru Dube.
Ndio.
Tena mimi nilikuwa namlilia sana yule mtoto, nikae naye labda nimuulize au anielezee jinsi gani anapofika kwenye goli anajihisi vipi.
Ndio.
Lakini nashukuru madua yangu yale nilomuombea ombea, naona kama yanafanya fanya kazi kidogo.
Ndio.
Juzi katupeleka na pointi 3. Kwa hiyo mtu si mbwa, mtu anabaki kuwa mtu tu.
Ndio. Watu walimbeza sana.
Kwa hiyo mimi nasema wana Yanga wanaobeza beza wachezaji, umeona, wasiwe na akili kama wachezaji wa Simba au wa viongozi wa Simba.
Ndio.
Mimi nawaambia hivyo hivyo. Umeona, mtoto wako akiwa mbaya lakini kuna siku atakusaidia tu.
Ndio.
Kwa hiyo nasema kwamba Dube yuko sawa na tutazidi kumweka sawa.
Ndio.
Dar es Salaam Young Africa tuna pointi 3. Na naamini nakwambia leo Yanga atafikisha pointi 9.
Ndio. Atafikisha
Pointi 9.
kwa kile ulichokiona.
Atafikisha pointi 9 kwa sababu tunaenda kupiga naye ni yule aliyopigwa goli 4 yule na wale Waarabu wenzie. Sasa yule si atuhangaishi.
Au sio?
Akamungu atuhangaisha, anatugea 3 tena.
Mnaenda Algeria.
Anatugea, tunaenda lakini anatugea 3 yule. Hivyo hivyo ninavyokuambia. Kwa sababu nje sisi ndo tunaupiga mwingi kuliko nyumbani.
Ndio.
Anatugea 3 yule. Na Matsu akutugea 3 atatugea 1. Lakini kututoa yule achukue 3 zote achukui.
Achukui pale nyumbani kwake achukui.
Achukui. Achukui hata kwa nini achukui?
Yaani Algeria mnatoka.
Nasema achukui nyumbani kwani kuna nini? Nyumbani jana Simba sikafeli, nyumbani kuna nini? Unatakiwa mpira. Mpira blaza uchezwi kwenye maneno mdomoni.
Ndio.
Mpira unachezwa mguuni. Walishatuambia Farabati wale. Farabati wale atoke Simba, atoke Yanga. Farabati wale. Farabati nini bwana?
Na uliniambia hutaki kuongea.
Farabati mkubwa, yeye mkubwa wa jina tu. Lakini kinachotakiwa soka lionekane.
Ndio.
Ndio linalotakiwa. Mimi nashukuru kwanza kamati ya wazee wa Zanzibar pamoja na vijana, umeone wameipokea timu vizuri na tumepata pointi 3. Nashukuru, nawapa hongera. Nawapa hongera na mechi zote tutazileta kule kule. Alafu tuangalie hao mikia wanafanyaje.
Nini siri ya kuhama ule uwanja mpaka kupata matokeo? Uliniambia leo utaniambia. Ulinikatalia ile siku Ijumaa.
Kuama hapa.
Uwanja Benjamin Mkapa ukaniambia na hutaki kuongea mpaka mechi imalizike.
Uwanja ule unajua una matatizo, na matatizo yote yako mule.
Ndio.
Kwa matatizo ya Simba kufukia fukia vichwa vya wanyama mule. Wanyama wanaliwa, wao wanafukia mule. Umeona? Kwa hiyo sisi tukaona kwamba sisi tukiendelea kukaa hapa, kwa sababu uwanja wa Amani huwezi kuingia kwenda kufukia kitu. Ndio maana wale wamekwenda kule kucheza fainali wameshindwa.
Ndio.
Ufukii kitu pale. Kwa hiyo nimehama, tumewachia wenyewe na vichwa vyao vya nyama.
Wanataka mpira wa haki. Ndio.
Umeona? Sisi tumeenda zetu Zanzibar. Basi hiyo ndo siri nilokuambia.
Hiyo ndo siri. Unamsifu vipi kocha Pedro baada ya kuibadilisha timu kwa kiasi kikubwa? Hatujaitegemea kuiona Yanga ikiwa vile kama imetusurprise hivi Watanzania wengi na hata wana Yanga wenyewe.
Nasema kwa mwandishi wa habari wewe, mimi nakushukuru, unapenda kuongea ukweli na unapenda kuongea soka.
Ndio.
Lakini kuna wengine wanafiki wasituambie lolote kuhusu Yanga. Watu waache hivyo hivyo.
Ndio.
Yanga mbovu waiache hivyo hivyo, Yanga haina information waache hivyo hivyo, Yanga haina festival level na waache hivyo hivyo. Wewe umezungumza na kupa hongera na kushukuru sana. Kocha yule ni kocha mzuri, yule fundi, umeona, sio kwamba mwanafunzi kama huyo mcheza dansi alokuwepo Simba.
Ndio. Ndio.
Umeona yule fundi. Kwa hiyo ameiangalia timu, umeona jinsi ilivyo, akaona mimi lazima niende na hawa.
Ndio.
Alafu sasa lile jembe lingine lilikuwa liko kwenye matibabu limerudi. Umeona? Kwa hiyo amefurahi sana jana, Jumamosi ile.
Ndio.
Ukuta uko sawa ukuta. Sio ukuta kama ule. Kwa sababu Simba ukichelewa kuwafunga wenyewe wanajifunga. Hiyo ndio tabia yao.
Ndio.
Hiyo ni tabia yao kubwa. Ukichelewa kuwafunga tu wanajifunga wenyewe. Hiyo ni tabia yao kubwa. Sasa sisi hatushangai.
Mbona kama umeakalia sana kooni?
Nimewakalia koni kwa sababu wajeuri wanaongea maneno sio. Wanaongea maneno sio. Timu mbovu ile wamepata. Sijui hivi hivi. Tutaona Farabati. Farabati sijui wako hivi. Farabati nini bwana babu hivyo na wewe ulikuwa unaipigia kula sana sawa Farabati watafunga Yanga.
Kuona Hebu angalia namna ya wapinzani wa Simba jana, namna walivyocheza na Simba namna walivyocheza. Unafikiri shida ni wachezaji wa Simba wenyewe kuweza kuscore au mbinu zimekuwa ni nyingi sana kwa kocha yule wa Petro de Luanda?
Nisikilize kwanza. Kwanza huyo unamtaja kocha wa Rwanda yule fundi ujue. Yule fundi sana. Umeona? Kaona hawa Simba hawa nikiwafunga hawa dakika za mwanzo mwanzo hawa watanisumbua. Umeona walipoingia wale watoto wawili wale? Wale watoto wawili waliowaingiza si dakika ngapi, si ya 80 ile si ya ngapi. Uliwaona?
Ndio.
Walifanya nini? Walibadilisha mpira Simba ulimi huu. Au kuona?
Tumeona.
Sasa yule ndo fundi, sio yule mcheza mziki. Yule mcheza mziki vieleni, unaona matatu mkononi, umeona kibao. Sasa yule kocha.
Kwa hiyo kocha,
Hebu niambie makocha waliokuwepo duniani wenye matatu na vieleni kama yule nani?
kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kocha ndo alifanya?
Yule mcheza mziki babu. Wale wamepigwa Simba.
Kwa hiyo nafikiri
Wanaye muda gani yule? Wanaye muda gani?
kwa hiyo nafikiri kocha yule sasa hivi sijajua miezi
Kwanza nakuuliza wanaye muda gani? Karibu ni miezi miwili. Haya, huyu Petro
Petro sio ana miezi mingapi?
miezi.
Ana wiki mbili.
Wewe vipi miezi miwili?
Ana wiki mbili.
Miezi. Sasa akipata miezi miwili ile timu itakuwaje?
Kumbe ana miezi miwili bwana.
Wiki.
Wiki.
Yule kule ndo ana miezi miwili. Kakaa nao wale wanyama miezi miwili. Lakini hamna chochote, hakuna hata Simba mkali.
Lakini
Yule kakaa naye wiki ya pili.
mechi ya pili amefanya maamuzi.
Maamuzi gani wewe? Mafuadi wote unaweka nje. Wewe hiyo akili. Wewe wale wanaitwa wanakwenda kucheza kwenye timu zao za taifa, wanapewa namba. Wewe unacheza mechi ya kimataifa na uko nyumbani unataka ushindi, unawaweka ubaoni. Wewe unayo akili? Ndio maana nikakwambia yule mcheza muziki.
Okay. Lakini watu ukiangalia kwa makini unaona Simba sio tatizo kocha, tatizo ni wachezaji wenyewe wameshindwa kujituma katika ile mechi. Wewe unaona nini mzee Chembela?
Mimi nakwambia mfumo aliouweka mfumo mbovu.
Mfumo kwa kuanzia 49 kwanza.
Mfumo mbovu.
Hajaanzisha striker lile.
Hajaanzisha striker wale original.
Ndio.
Kwa hiyo mfumo wao mbovu.
Mfumo umewaadhibu.
Umewazibu.
Wasirudie siku nyingine.
Bado watu wamefika mpaka watani wako wanasema kamati zao bado haziko sawa. Wana kamati, wewe mzee si unaniambiaga mna kamati zenu. Wanasema kamati imeshindwa jana kufanya kazi, kamati ya Simba. Wewe unasemaje?
Sikiliza babu, pale kuna wafunga tai. Mfunga tai hawezi kuchezea tumba hata siku moja. Mfunga tai hawezi kuchezea tumba, mfunga tai hawezi kwenda kulala kaburini, kwenda kuomba, mfunga tai hawezi kufanya chochote.
Ndio.
Pale kuna wafunga matai. Mfunga tai anaweza kuwa mzee bwana. Wewe nani kakwambia? Dalali ndio kesho sasa hivi. Toka kaka uchi Unguja sasa hivi kaisha.
Ndio.
Ulimuona alicheza singeli akakudua kanzu.
Kuna vitu vingi
Umeona? Kwa hiyo pale hakuna wazee wa kukaa na timu ile.
Okay, kwa hiyo ni moja kati ya sehemu timu haina wazee ndio maana imeshindwa kufanya vizuri.
Nataka nikuibie siri. Wazee wa tawi wafanye kazi. Wale sina kwambia mimi nakuibia siri.
Ah. Kumbe ndio maana mkafanya.
Wewe tulia. Mpira kijiji kikikosa wazee, simba wataingia, tembo wataingia, wanyama wakali wote wataingia pale. Lakini wakiwepo wazee wakikifunga kile kijiji, mnyama asubutu kuingia pale.
Ndio. Ah. Naona watu wanasema kama mmebebwa hivi. Lile goli lilikuwa halali lile. No offside.
Sikiliza blaza. Wakisema goli lile lilikuwa halali, waseme na lile la South Africa liwe halali.
Wanasema wanazungumza.
Waseme na lile lilikuwa halali. Waseme na lile lilikuwa halali.
Kwa kuwa unataka kusemaje hapo mzee wangu?
Maamuzi ya refa ndio yanofuatwa duniani kote.
Bali.
Maamuzi ya refa ndio wakati. Afadhali sisi umeona VAR ilikuwepo tukaambiwa VAR mbovu.
Au sio?
Unarudiaje? Sasa pale unarudiaje kuona kwamba ile ilikuwa sio? Unairudiaje pale? Ile ya Zanzibar kuna VAR pale? Sisi tuna VAR lakini yule refa kasemaje? Leo kule VAR mbovu na lile sio goli. Tumegoma sisi. Kwa nini wao wanatoka mishipa ya shingo wakati haiwahusu?
Kwa kuona kitu gani cha kuambia wanayanga kuelekea mechi ijayo dhidi ya JS Kabylie kule ya Algeria?
Wale wanakufa. Naongea tena leo tarehe ngapi? Maana mimi nakwambiaga hivi hivi. Leo tarehe ngapi?
24.
Wanakufa kwao, wanakufa.
Algeria huko.
Yule fundi tokuwa naye fundi.
Okay.
Kwao wanakufa.
Pedro huyo. Mleno yule kocha.
Wanakufa. Waarabu wanamjua yule.
Okay.
Waarabu wanamjua vizuri yule. Haki ya Mungu. Naambia kwamba wana Yanga watulie. Pointi 9 ni lazima kupata Yanga.
Ndio.
Pointi 9 kupata Yanga ni lazima.
Pointi 9 ni lazima kupata Yanga Afrika.
Kupata Yanga.
Ni bwana, ni maneno ya mzee Chembela akimaliza kama hivyo akisema kwamba akienda away kule Algeria lazima atapata matokeo dhidi ya wapinzani yake JS Kabylie. Bwana, shukrani sana mzee.
Haya, asante. Wewe watu wale wamepigwa gongo 4 rafiki yangu, mimi nishindwe kuwafunga wale.
Shukrani, shukrani.